Jambo na karibu mpenzi mpendwa msikilizaji, ni matumaini yangu fika kuwa buheri wa afya na Mola ameweza kukuridhia pahala popote ulipo. Karibu tena niweze kukupasha na kukutaarifu habari zetu za kina na za utendeti. Jina niite Martin Moe, nikikuomba uweze kupiga subscription, comment, kulike na pamoja na kushare. Habari za hivi sasa ni kwamba mwizi sugu ameweza kushikwa katika chuo kikuu cha Embu. Mwizi huyu ambaye amezoea kuwaibia wanafunzi wa chuo kikuu cha Embu ndani na nje ya chuo kikuu. Leo alikuwa ni siku zake 40 zimeweza kufika. Mwizi huyu ambaye aliweza kufumaniwa akiiba moja kwa moja, ambapo alikuwa anaiba simu pamoja na vipakatalishi. Inasemekana kwamba mwizi huyu aliweza kushikwa kabla hajapotea, na wakati ambapo alijaribu kupotea akaweza kupigwa mgomba na kuweza kuwekwa chini. Taarifa hizi zinatuelezea kwamba mwizi huyu amezoea kuwaibia wanafunzi, ameiba mabegi zaidi ya 8 pamoja na vipakatalishi vingi pamoja na simu pamoja na kuiba manguo za wanafunzi mahala ambapo wao huishi na katika mahali pao pa kuishi. Aidha, mwizi huyu basi baada ya kushikwa aliweza kufikishwa afisi za ulinzi wa chuo kikuu cha Embu, ambapo basi aliweza kuelezewa kueleza kiini na maana ambapo anaishi, ndiposa kuweza kutoa taarifa kuhusiana na mambo ambayo yeye hufanya. Tuliweza kugumbika moja kwa moja hadi maeneo ya Kangaru ndiposa tueleze taarifa rasmi, na basi taarifa hii tunaifuatilia moja kwa moja na tutakuwa tunakuelezea jinsi ambavyo mambo yatakavyokuwa yakienda, huku maafisa wa polisi wakiwa washachukulia kesi hii, na basi haki itakuwa inatendeka kwa wale wote wameweza kuibiwa. Kwa sasa, iwapo umeweza kuibiwa simu ama laptop yako, unaweza ripoti katika afisi zozote na kuomba wanafunzi wote kuwa tayari na kuwa hange wakiona mtu tofauti, basi kuweza kuripoti katika afisi za polisi. Aidha, taarifa inatuelezea kwamba mwizi huyu amezoea pia kuingia katika maabara ya chuo kikuu cha Embu na kuona wanafunzi wakiwa wanasoma. Iwapo utakuwa na tarakilishi yako, utakuwa unatoka nje, basi hakikisha umeacha mwenyewe atakuchungia, ila sivyo basi utapata imepotea. Ni shukrani za dhati kwa maafisa wetu wa polisi kwa kazi kuntu kabisa kuhakikisha chuo kikuu cha Embu kinakuwa kuna haki, na basi wezi ambao wanazidi kututatiza huku nje wameweza kutiwa baroni. Aidha, mwizi huyo inasemekana kwamba amezoea kuibia wanafunzi tangia tarehe 24 mwezi mosi mwaka huu, ambapo kesi ziliweza kuripotiwa na wakati ambapo aliweza kupatikana katika kamera za CCTV za chuo kikuu cha Embu.
Angalia kamera bana.
Na basi ni kuwasihi wote ambao wameweza kupoteza vitu zao kuweza kuhakikisha kwamba umeweza kuripoti, na iwapo basi umeweza kushuku mtu yeyote ambaye hujui, basi kufika katika afisi, ndiposa tuweze kuendelea kuhakikisha wanafunzi katika chuo kikuu cha Embu hawapotezi mali yao.
Unaona venye ako hivyo? Hizo ni kamera lakini hazimchukui.
Yote tisa kumi, usikose kuendelea kujumuika pamoja nami, nitakuwa nakundokolea na kukundokolea na kukundokoshea habari hizi kwa kina na kwa utendeti, jinsi ambavyo zinazidi kuchipuka.
Unaona vile anaioperate, anatoa malines. Angalia venye ako sure akiinuka kichwa kidogo CCTV itachukua. Venye ako hivyo ameshatoa malines. Alafu
Ni sawa. Lakini
Eh.